Mamlaka niliyopewa nikiwa mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wa chama cha Chess Tanzania, Tanzania Chess Association TACA, na kwa niaba ya wanakamati tunawapongeza sana na kuwashukuru kamati ya mpito kwa kazi nzuri waliofanya ya kushiriki katika uratibu wa kuweka taratibu sawa za uchaguzi huu. Wagombea wote wamefika leo, walipata fursa ya kujinadi na kuomba kura na walipata nafasi ya kujibu maswali kwa yale yaliyoulizwa. Baada ya kupiga kura, matokeo yako kama ifuatavyo. Tukianza nafasi ya wajumbe, wagombea walikuwa wanne. Kwa mujibu wa katiba nafasi zilikuwa 7. Kura zilizopigwa ni kura 18 na kila mjumbe amepata kura 18. Ali Makongoro kapata kura 18, kura iliyoharibika hakuna. Fred Johnson Kazi amepata kura 18, hakuna kura iliyoharibika. Kaushi Ara Shaha amepata kura 18, hakuna kura iliyoharibika. Na Musa Mohamed Mangula amepata kura 18, hakuna kura iliyoharibika. Kwa mamlaka niliyopewa na watangaza Ali Makongoro, Fred Johnson Kazi, Kaushi Ara Shah na Musa Mohamed Mangula kuwa wajumbe. Nafasi ya mweka hazina, mgombea alikuwa mmoja. Kura zilizopigwa ni 18, kura za hapana 0 na kura za ndio ni 18. Kwa matokeo haya namtangaza Bwana Mustafa Ibrahim kuwa mweka hazina wa Tanzania Chess Association. Nafasi ya katibu mkuu, mgombea alikuwa mmoja, kura zilizopigwa ni 18, hakuna kura iliyoharibika, kura za ndio 18 na kura za hapana 0. Namtangaza Nurudini Hussein Hasuji kuwa katibu mkuu wa chama cha Chess Tanzania. Nafasi ya mwenyekiti msaidizi, mgombea alikuwa mmoja, kura zilizopigwa 18, kura zilizoharibika ni 0, kura za hapana ni 1 na kura za ndio ni 17. Kwa mamlaka niliyopewa namtangaza Bwana Rashidi Mansur Sharif kuwa mwenyekiti msaidizi wa chama cha Chess Tanzania. Katika nafasi ya mwenyekiti wagombea walikuwa wawili, Bwana Alfred Njau na Bwana Geoffrey C. Mwanyika. Kura zilizopigwa ni 18, kura zilizoharibika ni 0. Bwana Albert Njau amepata kura za ndio 5 na Bwana Geoffrey C. Mwanyika amepata kura za ndio 13. Kwa mamlaka niliyopewa namtangaza Bwana Geoffrey C. Mwanyika kuwa mwenyekiti wa chama cha Chess Tanzania.